Pende kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru wakala wetu wa mbegu ASA kwa kuitikia wito wa serikali wa kuzalisha mbegu za michikichi ambazo zitakwenda kupunguza matatizo ya upungufu wa mafuta nchini. Kama ambavyo tumeelezwa na wataalam, uzalishaji wa mafuta kwa hivi sasa upo kwa nusu ya mahitaji ya mafuta kwa wananchi wa Tanzania. Juhudi mbalimbali zimechukuliwa. Ninyi ni mashahidi. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amekuwa akihimiza kilimo cha zao la michikichi na mara kadhaa tumemwona akielekea mkoani Kigoma kwa ajili ya kuhimiza kufanya utafiti kwenye zao hili la mchikichi ili iweze kuzalishwa kwa wingi ili mwisho wa siku tuweze kutanzua tatizo la upungufu wa mafuta nchini. Nipende kuchukua fursa hii kuwahamasisha wananchi wangu wa wilaya ya Mkinga kwamba zao hili la mchikichi hata kwenye wilaya yetu ya Mkinga inastawi. Kwa hiyo tuweze kutumia fursa ya uwepo wa shamba la Mwele ambalo limepewa jukumu la kuzalisha zao la mchikichi kutoa mbegu kwa wananchi wetu wa wilaya ya Mkinga. Tuna mashamba mengi ya kutosha, yako mashamba yanayomilikiwa na taasisi, yako mashamba yanayomilikiwa na halmashauri, lakini vile vile yako mashamba yanayomilikiwa na watu binafsi. Mashamba haya yakitumika vizuri kuzalisha zao la mchikichi, nasi tutakuwa miongoni mwa wadau watakaochangia kupunguza gharama kubwa zinazoingiwa na serikali za kuagiza mafuta ya kula kutoka nje ya nchi.
Mpaka sasa hivi tumeshasambaza miche ya michikichi zaidi ya 500,000 kwenye halmashauri na wilaya mbalimbali, na tunaendelea kusambaza, na lengo la msimu huu 2022 ni kuzalisha au kukuza miche 800,000. Lengo tumejiwekea hilo. Kila kitu kienda vizuri, na maana hiyo miche 800,000 tutaizalisha, tutaikuza na tutaisambaza kwa wadau mbalimbali, halmashauri na taasisi mbalimbali, kama walivyokuja DAWASA ambayo imechukua miche 30,000. Kwa sababu hapa tu hili ni sehemu moja kati ya mashamba manne ambayo tunakuza miche ya michikichi. Kwa hiyo hapa sasa hivi iko miche 60,000. Ni michache, maana ilikuwepo mingi zaidi ya hiyo 165,000 imeshachukuliwa, imebaki 60,000, hii wachukua 30, imebaki 30,000, lakini bado tunaendelea kukuza mingine, iko midogo itakuzwa tu. Na shamba lingine hivyo hivyo, na mashamba manne hayo. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuhakikisha hii shida ya mafuta nchini inapungua kwa kasi ikiwezekana, kwa sababu zao la michikichi ni moja ya mazao ambayo ni ya kimkakati kama alivyoelezea mheshimiwa hapa, ya kimkakati ya kuzalisha mafuta na kupunguza ile gharama kubwa ambazo taifa linaingia kuagiza mafuta kutoka nje. Na niseme tu, mbali na michikichi, tumeongeza maeneo makubwa sana kwa ajili ya kuzalisha alizeti nchini kwa mwaka huu. Tumepanua mashamba yetu, likiwemo hili shamba pia la Mwele. Tumeweka hekta nyingi kwa ajili ya kuzalisha alizeti, mazao na mashamba mengine pia. Hata kuna baadhi ya maeneo ambayo tulikuwa tumepanga kuzalisha mazao mengine, lakini kwa kuona shida iliyojitokeza tukabadilisha, tukaamua tuzalishe alizeti kwa wingi.
Leo hii tuko hapa katika wilaya ya Mkinga ambapo tumekuja kupokea miche 30,000 ya michikichi. DAWASA pamoja na kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira, lakini pia tunatumia maji kutoka katika vyanzo vya mito, na hapa lengo letu linaanzia kwenye mto Ruvu, mto ambao unatupatia maji zaidi ya 92% ya maji ya huduma inayotolewa katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya Pwani. Kwa nini miche ya mchikichi? Pamoja na uelekeo wa serikali katika kuona kwamba tunaweka punguzo la tunapata kuzalisha mafuta nchini, kwetu sisi tumeona ni zao ambalo litatusaidia Kutunza chanzo. Kingo za mito kwa hivi sasa zinaathirika sana kwa shughuli zetu binadamu, ikiwa ni kilimo, ikiwa ni ufugaji. Kwa hiyo zile shughuli za kibinadamu kwa kiasi kikubwa wananchi wanakuwa wakifanya ili waweze kupata mahitaji yao mbalimbali. Ni matarajio yetu na tuna imani kwa upandaji wa michikichi, zao la michikichi, mwananchi yule badala ya kupanda mazao yale ya muda mfupi, kupitia michikichi tumeelimika ataweza kuvuna mara 4 katika mwaka. Akivuna mara 4 naye atakuwa ni mmojawapo katika kuchangia hatua na jitihada za serikali kwa kutengeneza mafuta. Kwa hiyo tunaamini kipato chake kitabadilika, aidha kitakuwa zaidi ya anachopata hivi sasa. Kwa hiyo miche hii ikiwa pembezoni mwa mto, tutapunguza zile shughuli za mara kwa mara ambazo zinahusisha kugusa ardhi kwa maana ya kulima. Kwa hiyo itatupunguzia kwa kiasi kikubwa tope ama mchanga ambao unatokana na shughuli hizo, unaopelekea mamlaka kuwa na gharama za juu sana katika uzalishaji wa maji. Sambamba na hilo, lengo letu kwa sasa tunaanza eneo la mtambo wa Ruvu Chini ambao uko katika wilaya ya Bagamoyo, na tutafika mpaka Mlandizi ambako tuna mtambo wetu mkubwa wa Ruvu Juu. Lakini hiyo ni kwa kuanzia, kwa kushirikiana na bonde la Wami Ruvu. Lengo letu ni kwenda mpaka kwenye vyanzo vyetu ikiwa ni milima ya Uluguru, Morogoro, kuweza kushirikiana na wananchi walioko pembezoni na ofisi za serikali, wote kwa pamoja tukinia mamoja, ina maana tutabadilisha aina na viwango vya maisha yetu, lakini kwa wakati huo huo tutakuwa na changizo katika dira ya serikali, lakini pia ule utunzaji wa vyanzo vyetu utapunguza gharama za uzalishaji wa maji ambazo kwa sasa mamlaka inaingia. Pamoja na hayo, hata ule uelekeo wa maji, kwa sababu mito mingi imejaa mchanga kwa shughuli zetu, kwa hiyo maji yanasambaa, yanaweza akatupa athari hususan kipindi cha mvua.
Juu. DAWASA juu. Juu. DAWASA juu. Juu. DAWASA juu. Juu.